Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Miaka mitano hii mmeshuhudia nyinyi wenyewe jinsi Wazanzibari tunavyoendelea kwa kasi zaidi kufanywa wageni ndani ya nchi yetu. Leo Mzanzibari hana thamani ndani ya Zanzibar. Nimekuwa nikilisema sana hili kwamba tizameni nyinyi, mgombea wa CCM Bwa Mdogo alipokuwa akifanya kampeni uchaguzi uliopita aliahidi ajira 300,000 kwa Wazanzibari ndani ya miaka mitano. Miaka mitano imekwisha. Hapa Chonga mmeziona hata ajira tatu? Sio 300,000, hata tatu mmeziona? Ahadi imemshinda. Sasa kaja na uongo mwingine kwamba miaka mitano ijayo atatengeneza ajira 350,000. Ungetupa hizi 300,000 za miaka mitano iliyopita.
Na wanaotaka kuwekeza wenye utajiri huo, wakiwemo hao Shell, sharti lao lazima wawe na uhakika kama vitalu hivi kikatiba, kisheria ni vya Zanzibar. Yeyote anayekuja kuwekeza katika sekta ya mafuta, la mwanzo analotaka ni uhakika kwamba hapatokuwa na ugomvi. Hiyo ni katika kanuni zao duniani. Sasa leo Zanzibar hatujijui kwamba mafuta haya ni ya kwetu au ni ya Tanzania bara, kwa sababu katiba inasema mafuta na gesi ni suala la muungano. Nchi hii Mwenyezi Mungu kaipa neema ya aina ya peke yake, ni karafuu zake ambazo ni za aina ya peke yake. Ndugu zangu, karafuu msisikie mkaambiwa, ndio jeuri ya nchi hii tokea wakati wa Mzee Karume. Kama vitalu hivi vitaendelezwa, Zanzibar inakwenda kuwa tajiri sana. Kama itaendelezwa, inawezekana Zanzibar au inakwenda kuwa tajiri sana. Ukichanganya vitalu hivyo, ukachanganya na kitalu hichi kile ambacho Tundaua imo na Pemba imo, kitalu kinaitwa cha Zanzibar onshore. Zanzibar ina utajiri mkubwa ambao Mwenyezi Mungu kaujalia.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.